Almaarufu LAPSSET inayounganisha mataifa ya Kenya, Ethiopia, Uganda na Sudan Kusini itazinduliwa rasmi Alhamisi wiki hii ambapo meli ya kwanza ya mizigo inatarajiwa kutia nanga kwenye bandari hiyo. Akieleza mipango ya uzinduzi wa bandari hiyo iliyogharimu kima cha shilingi bilioni 310, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya masuala ya bandari nchini Mhandisi Rashid Salim ameeleza kuwa uzinduzi wa bandari hiyo ni hatua muhimu katika kuifanya bandari hiyo kuwa kitovu cha usafiri ukanda wa Afrika Mashariki.
It's a bigger port. The quayside is actually 400 meters against 300 meters that we have here. The depth is minus 17.5 against 15 meters, which is at the port of Mombasa. So in that stead, we can actually take post-Panamax ships, bigger ships. Bigger ships means bigger volumes of cargo coming in. There's economies of scale.
And at the moment we have done about 89% of the work. The work consists of three berths. Each one is 400 meters. So we have a total quay length of 1.2 kilometer. And then the berths are minus 17.5, and the channel width is 500 meters. This one you compare to Mombasa, the deepest berth is minus 15 meters, and the channel width is 300 meters.
Now, in order to evacuate this cargo, there will be need for, first of all, the road network, first of all, to construct the marshalling yard, the marshalling for trains evacuating cargo from the ship.
Maseneta.